الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, tusijisahau kwamba sisi tunaishi katika moja ya miezi minne mitukufu, lakini pia tunaishi katika masiku bora sana katika ulimwengu huu kwa maisha ya Muislamu yajayo ya akhera, kimalipo na hadhi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ambacho anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, khairu ayami dunya ayamul ashri min dhilhijja, masiku bora katika ulimwengu ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Akasema tena Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hadithi ambayo inazungumzia Abdullah ibn Abbas. Maneno haya yanaashiria kuonesha uzito na utukufu wa masiku haya, kiasi ambacho mimi na wewe hatakiwi kuzembea kwenye fursa hii kwa kufanya wingi sana wa kheri tukiwa serious katika masiku haya. Anasema Abdullah ibn Abbas, hadithi ilikuwa ndani ya Sahih Bukhari na pia Abu Daudi na wengineo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr min dhil-hijja, ayyam al-ashr min dhil-hijja. Anasema hakuna masiku matendo mazuri yanayofanywa katika masiku hayo yakawa matendo hayo Allah anayapenda zaidi kuliko matendo mengine yote isipokuwa matendo yanayofanywa katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ya Rabbi, tuwafikishe kuwa miongoni mwa wale watakaofanya kheri hasa kwelikweli katika masiku haya. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakauliza, kauli hii ya ubora iko katika maeneo mengi sana. Pia hata kwenye jihadi ilizungumzwa, amali bora inayopendwa na Allah, jihadi fi sabilillah. Kwa hivyo wakauliza, kila wala jihadi fi sabilillah, mjumbe wa Allah, matendo haya mazuri yanayofanywa katika miezi masiku ya 10, hivyo hata jihadi anayetoenda mtu kupigana kwa ajili ya Allah bado atakuwa amezidiwa na mtu anayefanya kheri katika masiku ya 10. Qala, akasema Mtume, wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala, aende arudi, apate majeraha, ateseke, hali ya hasara kubwa, lakini bado Hatumfikia mtu anayefanya kheri katika masiku haya 10. Hii yote ni kauli inaonyesha ukubwa na utukufu na ubora wa masiku haya, na fursa hii unayo hivi sasa Muislamu. Akaashiria katika jihadi kuna kitu hichi kipatikana kwa mtu mmoja katika hao waliokwenda, basi akasema illa rajulun, isipokuwa mtu mmoja, kharaja binafsihi wa malihi, katoka kwenda kwenye jihadi kwa dhati yake mwenyewe na kwa mali yake. Kuna watu wanaweza kuwa wamekwenda kwa kusaidiwa sponsor, akapewa mali aende. Huyu kaenda mwenyewe na kwa mali yake mwenyewe. Alipokwenda huko vitani kapigwa, kafa, mali yake imetumika, imekwisha. Walam yarja min dhalika bishai, hakurejea na chochote. Huyu peke yake ndiye atakayemzidi yule atakayefanya kheri katika masiku haya 10. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu waumini, tukitazama jamii yetu ya Kiislamu haijaona ubora huu, ndo kwanza watu wanafanya yasiyofaa, wanavuruga wakati, hawajali kabisa. Hii yote ni kutokuelewa dini yetu na kutokumwelewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mimi na wewe, fursa hii ikiwa umeelewa na umefahamu, basi tuifanyie kazi inshallah. Maisha yetu sisi hapa duniani ni mafupi sana. Tutegemea maisha haya yajayo ya milele ndio ya kwenda kuishi. Mtume akisema, Allahumma la aisha ila aisha al-akhirah. Ya Rabbi, maisha si haya, maisha ni akhira. Tusighururike na dunia na afya zetu na mali zetu na uzima wetu, tukashindwa kuwajibika kwa faida kubwa ijayo ya milele. Ndugu zangu, tukiendelea na kitabu chetu Hikmatu min at-Tarikh, na yote tunayafanya kuitengeneza akhira yetu. Huwezi ukipata akhira kama dunia yako umevuruga. Kwa hiyo tuko katika historia ya kuangalia namna gani sisi leo tutaweza kufanikiwa katika future yetu kwa kujua yaliyopita kwa wenzetu kwa nyuma. Maudhui tuliyokuwa nayo ni Maqtalul Husaini radhiyallahu ta'ala anhu warda, kuuliwa kwa Al-Husaini, sahaba na mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kumtaja hasa muuaji, mwandishi akataka tuishi kidogo maisha ya Sayyidina Ali, Husaini na wahusika wao wote na mazingira yaliyopita kwa uchache sana, alafu tuende kwenye hitimisho, kuonesha hitimisho lina chanzo. Chanzo ndo hichi. Na siku zote ukitaka mafanikio usiangalie mwisho, tuangalie sababu, na wewe ujue vipi ufanye uweze kufanikiwa. Na kama kitu sicho, usiangalie tu impact ya mwisho ilikuwaje mpaka kufikia hatua ile. Tahadhari na chanzo kabla ya kufikia hatua ile. Haya ni mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuyatambua. Sasa tukapata baadhi ya mashuhuda wakizungumzia hali halisi ya watu wa Iraki kabla ya kuuliwa Al-Husaini katika nchi ya Iraki. Walikuwaje? Wanasemaje? Na watu wanaozungumziaje watu wa Iraki? Tukamwanza Sayyidina Ali mwenyewe, tukaja Al-Hasan bin Ali, tukamzungumzia Ali ibn al-Hasan ambaye maarufu Zainul Abidin katika darasa iliyopita. Leo tunamwanza naye atupe machache anayejua katika jamii ya watu wa Iraki, naye ni Ummu Kulthum bintu Ali radhiyallahu ta'ala anha. Ndugu zangu, hao wote ndio walioshiriki katika mapambano, wajukuu na watoto wadogo. Huyu sasa tunamzungumzia ni Ummu Kulthum. Huyu ni binti wa Sayyidina Ali, bintu Ali radhiyallahu ta'ala anhu warda. Qalat, anasema Ummu Kulthum, ya ahla al-Kufa, enyi watu wa Kufa. Ya ahla al-Kufa, enyi watu wa Kufa, sawata lakum ma lakum khadhaltum Husaina wa qataltumuhu, ubaya ulioje kwenu nyinyi, Nyinyi mna nini? Nyinyi mmemsaliti Hussein, mmemwacha mkono Hussein, mkamsaliti. Waqataltumuhu, na mkamua. Wantabahtum amwalahu, na mkathubutu kuipora na kunyang'anya mali yake. Warithumuhu, na mkairithi nyinyi. Wasabaitum nisaahu, na mkawateka wanawake wote ambao wengine wakeze, wengine wajukuu, wengine naye katika wanawake. Wanakabtumuhu, na mkamwaga damu, mkamjeruhi mpaka, yani mkamwadhibu mpaka kwenda kumwaga damu yake. Fatabban lakum wa suhkan lakum, kuangamia kulioje kwenu nyinyi, ghadhabu kubwa kwenu nyinyi. Ayu dawahin dahatkum, ni jambo lipi zito, msiba upi uliokufikeni nyinyi mpaka mkafika kufanya haya? Wa ayu dawahin dahatkum, ni msiba gani uliokufikeni nyinyi mpaka mkayafanya hayo? Wa ayu wizrin ala dhahrikum hamaltum, na ni upi mzigo kwenye migongo yenu mmeubeba mzigo huo? Ni mzigo gani mmeubeba mpaka mkafika kufanya mambo kama hayo? Wa ayu dima'in safaktumuha, ni damu iliyoje ambayo nyinyi mmeimwaga katika mapambano hayo, kupambana na mtu asiyestahili kupambana naye, akiwa yeye na familia hawana lolote, ni wachache wasiokuwa hata robo yenu nyinyi. Imekuwaje? Wa ayu karimatin asabtumuha, na wangapi watukufu wenye hadhi na heshima yao nyinyi mmewasibu, mmewapa misiba. Wa ayu sabiyatin salabtumuha, wangapi watoto ambao nyinyi mmewateka. Wa ayu amwalin intahabtumuha, na mali ipi na mali kiasi gani ambayo nyinyi mmeipora na kunyang'anya. Qataltum khaira rijalati baada an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, nyinyi mmemuua mtu bora katika wanaume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qataltum khaira rijalatin ba'da an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, nyinyi mmemuua mtu bora katika wanaume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wa nuzihat rahma min qulubikum, na imetolewa huruma katika nyoyo zenu. Ni watu ambao wamekosa huruma kabisa. Hii ni jamii ya watu wa Iraki, ndio ambayo kauli ya Sayyidina Ali ndiye anayezungumzwa. Ameuliwa Muslim bin Aqil, ameuliwa Hassan, ameuliwa Hussein. Hii ni jamii ya watu wa Iraki. Ameuliwa Ali, Muslim bin Aqil, ameuliwa Hussein. Huyo ni Ummu Kulthum bintu Ali radhiyallahu ta'ala anha warda. Sasa tunamzungumzia mtu mwingine wa tano, Zainab bintu Ali. Zainab bintu Ali naye anasema nini katika mazingira haya? Qalat, alisema bibi huyu, wa hiya tukhatibu aljamaa, akiongea na kundi la watu, alladhi ambalo istakbala bilbukaa wal awil, kundi hilo limekwenda kukutana naye Bi Zainab wakiwa wanalia tena wakiomboleza sana, wanalia na masauti kubwa sana wakimlaki Bi Zainab. Bi Zainab baada ya kuwaona na kuwasikia, baada ya yaliyotokezea, na wao wakawa wanatoa maneno hayo, wanalia na sauti kubwa, akamwambia tabkuna, hivyo nyinyi mnalia, watanhibuna watantahibuna, mnalia na huku mnatoa sauti kali ya huzuni na masikitiko na maombolezo. Ai wallahi fabku kathiran wadhaku qalilan. Wallahi nyinyi lieni sana na chekeni kidogo, lieni sana na chekeni kidogo. Faqad dhahabtum bi'ariha, faqad dhahabtum bi'ariha washanariha, nyinyi mmeondokewa, hamna kabisa Aibu tena, hamuna haya, kwa mmeondokewa na haya, mmeondokewa na aibu, yani hamuoni aibu mtu kwa haya mnayofanya. Walan tarhadhuha bighaslin ba'daha abada, hamwezi kuiondosha hiyo kwa kuikosha baada yake hata siku moja. Yani huyo Zainab kwa hivyo alivyo, hamwezi kuondosha hiyo. Wa anna turhaduna qatla salili khatimi nubuwa, vipi nyie turhaduna qatla salili khatami nubuwa, hivyo nyinyi kweli mwashabikia na sasa hivi mnaonekana kulia kuuliwa kwa Salili khatami. Salili yani mjukuu wa mwisho wa mitume, yani mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu warda. Salili nabii ni mjukuu. Salili anakuwa ni ibnu bint yako, ibnu binti yako anapomuita Salili. Ukiwa na binti yako akapata mtoto wa kiume unamuita ibn, anaitwa Salili. Kwa hivyo mmemua huyo Salili khatamin nubuwa. Wa fi riwayatin annaha atallat bi ra'siha min al-mahmali, kwa mihmal, min al-mahmal, kwamba huyo Bi Zainabu alitoa kichwa chake akawa anachungulia kupita kwenye haudaj. Mahmal ni haudaj, ni ile sehemu ambayo kwenye farasi au ngamia kunakuwa kuna kijumba maalum ambacho anakuwa anakaa na mwanamke, bibi mwanamke anakuwa anakaa humo. Sasa akiwa humo ametoa kichwa chake anachungulia kupitia hiyo mihmal, hiyo haudaj. Waqalat li ahli al-Kufa, akasema kuambia watu wa Kufa, sah ya ahli al-Kufa, nyamazeni kimya, uskut, nyamaza kimya enyi watu wa Kufa. Taqtulna rijalukum, watu wenu wanatuua sisi, watu wenu wanatuua sisi. Watabkina nisaukum, fa alhakim bainana bainakum Allah yawma fasli alqada, watu wenu wanatuua wanawake zenu, kwa maana wanatuuliza, wanajiliza kwa sisi, yani wanatufanya sisi tulie, lakini watu wenu wanatuua, lakini wanawake zenu wanatuliza, ifanya kulia. Falhakimu bainana wa bainakum Allah, mwamuzi baina sisi na nyinyi ni Allah tabaraka wa taala. Yauma fasli alqada, siku ambayo ya upambanuzi wa hukumu. Hapo ndipo Allah atakapotuhukumia sisi, hakuna mwingine. Na yanazungumza juu ya watu wa Iraki na mazingira ambayo wao walikuwa nao. Namba sita, jawadu muhadithi. Wote hawa ni katika watu wa nyumba ya Mtume sallam, ni katika ukoo hao. Anasema waqad addat kullu hadhihi alasbab ila an yuaniya minhum al-Imam Ali radiyallahu ta'ala anhu al-amarrain. Anasema zilipelekea sababu zote hizi kwenda kumpa wakati mgumu sana Sayyidina Ali, akawa ana uchungu al-amarraini, uchungu yani chungu mbili kwake akawa anazipata, yani mazingira haya yalipelekea kuumia mara mbili. Wawajaha al-Imam al-Hasan minhum al-ghadra, akawaelekea Imamu Hasan kwa wao kwa usaliti, akawaelekea kwa usaliti wao miongoni mwao. Wakutila bainahum Muslimu ibn Aqil madhluma, na akauliwa katika hao Muslim ibn Aqil aliyekuwa ni mwenye kudhulumiwa. Wakutila al-Husainu atushanan fi Karbala, na akauliwa al-Husaini akiwa na kiu katika ardhi ya Karbala karibu ya Kufa.
Wa ala yadayhi jeshi al-Kufa, na mbele ya jeshi la watu wa Kufa. Kauliwa Muslim ibn Aqil, hali ya kuwa amedhulumiwa bila hatia, kauliwa huyu bwana. Tumepita nyuma namna gani aliuliwa. Na pia amekuja kuuliwa Hussein akiwa na kiu kali sana katika eneo la Karbala karibu ya Kufa, mbele ya jeshi la Kufa. Kauliwa yeye. Jawadu muhadithi akitoa taarifa hiyo. Hussein Kurani naye anasema, ambaye ni wasaba huyo, qala, anasema ahlul Kufa, watu wa Kufa, lam yaktafu bitafarruki anil Imam al-Husaini, watu wa Kufa hawakuishia kwa kutofautiana au kutengana na Imam Husaini, bal intakalu natijata talawuni mawaqifihim ila mawqifi thalith, waliondoka, walihama katika maeneo hayo kimsimamo kwenda kwenye matokeo ya kubadilika katika misimamo yao mpaka ila mawqifi thalith, mpaka kwenye msimamo mwingine ukiacha huo kwenda namba tatu. Wa huwa annahum, nao ni huu fuatao kwamba wao badau yusari'una bilkhuruji ila al-Karbala, walianza kwenda spidi na kutoka kuelekea Karbala, wa harbi Imam al-Husaini, na kwenda kupambana na Imam Husaini radhiallahu ta'ala anhu warda. Yani si tu kwamba walitengeneza mapote dhidi ya Husaini, bali wao sasa walikuwa na mabadiliko tofauti. Katika hayo walianza kwa spidi kwenda kwa Husaini Karbala kwa malengo ya kumpiga vita Husaini. Wa fi Karbala kanu yatasabaquna ila tasjili almawaqif allati turdi ash-shaytan, na katika ardhi ya Karbala wakawa sasa wanashindana katika kupropagate, kuandaa na kupanga mazingira ambayo haya yanapelekea kumridhisha shetani, wa tughdhibu rahmana, na yote walikuwa wakiyafanya yanamghadhibisha Allah mwingi wa rehma, lakini yanampa ridhaa na kumridhisha shetani. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Waqala Husainu Qurani aidan, pia Husain Qurani akasema tena, qala wa najidu mawqifan akhar, tunaona tunapata tena msimamo mwingine au mazingira mengine, yadullu ala nifaqi al-Kufa, ambaye yanaonesha unafiki mkubwa wa watu wa Kufa. Yati Abdullah ibn Hauza At-Tamimiyu, anakuja Abdullah ibn Hauza At-Tamimiyu, yaqifu amama al-Imam al-Husaini, mbele ya Imam Husaini radhiyallahu ta'ala anhu warda, wa yasihu, na anapiga kile na shauti akisema, afikum Husain, jamani katika nyinyi yupo Husaini. Wa hadha min ahli al-Kufa, na huyu ni katika watu wa Kufa. Wa kana bil ams min shi'ati Ali radhiyallahu ta'ala anhu, na jana yake alikuwa ni katika wafuasi wa Sayyidina Ali. Wa min al-mumkin an yakuna min alladhina katabu lil-imami au min jama'ati Shibthi wa ghairihi alladhina katabu thumma yaqulu ya Husain abshir bin nari. Na inawezekana kwamba huyu ni katika wale ambao waliandika taarifa au ujumbe kwa imamu katika kundi la wale wa jamaa wa Shith na mfano wao, ambao waliandika kisha wakasema ndani yake ya Husaini abshir bin nari. Waliandika ujumbe kwamba wao ni katika yani ni wafuasi wake Husaini, lakini mwisho anaambia abshir bin nari, bwana wewe furahia moto. Ni kauli ya kujejea, kauli ya kuumiza. Abshir ni kwa mambo ya furaha, lakini sasa abshir ya binar, na wewe kumpa maneno mazuri kumwonyesha wewe ni katika yeye, leo unathubutu kusema maneno kama haya. Huyu ni katika miongoni mwa hao. Namba 8, Murtada Mutahhiri qala, anasema wala raiba, Hakuna shaka fi anna al-Kufa kanu min shi'ati Ali, hakuna shaka yote watu wa Kufa wote walikuwa ni katika wafuasi wa Sayyidina Ali. Wa anna alladhina qatalu al-Imam al-Husaini hum shi'atuhu, na wote waliomua al-Husaini ni katika wafuasi wake Sayyidina Ali. Waqala aidan, akasema tena, maqtalu al-Husaini ala yadi al-muslimin bal ala yadi shia baada mudhi 50 aman faqat ala wafati an-nabii la amrun muhayyirun wa lughzun ajibun wa mulfitun lilghaya. Anasema maqtala al-Husaini ala yadi al-muslimina, kuuliwa kwa Husaini kwa kupitia mikono ya Uislamu, bal ala yadi Shia, bal si Waislamu, kupitia mikono ya Shia, yani kana kwamba anaotoa kabisa Uislamu wa Shia. Baada mudhi 50 ama, baada ya kupita miaka 50 fakat ala wafati nabii, kupita miaka 50 tu ala wafati nabii, kwa kufa Mtume Muhammad sallama, la amrun muhayyirun, hakika hili ni katika jambo ambalo lina, yani muhayyirun ni jambo ambalo lenye kuchusha, yani muhayyir, hata ukifikiri upati picha halisi nini na ilikuwaje, yani ni jambo ambalo huwezi kuwa na jawabu moja kwa moja. Wa lughzun ajibun, na ni lughz kwa maana vichekesho au viroja vya ajabu. Wa mulfitun lilghaya, na ni jambo ambalo limepindukia mpaka kupita kiasi. Yani kipindi hichi ni kipindi ambacho kimeleta majanga makubwa sana katika jamii na umma wa Kiislamu. Kadhimul Ihsai An-Najafi naye anasema qala, ambaye ni wa tisa huyo, innal jaysha alladhi kharaja lilharb al-imam al-Husaini, jeshi ambalo lilitoka kwa ajili ya kumua al-Husaini, Imam Husaini, 300,000 300,000 ni jeshi la watu 300,000. Jeshi lilotoka kumua al-Husaini 300,000 ni jeshi la watu 300,000. Subhanallah. Kulluhum min ahli Kufa, wote hao ni katika watu wa Kufa. Laisa fihim shamiyu, hakuna mtu wa kutoka Sham, wala hijaziyu, wala mtu anayetoka Hijaz. Hijazi imekonteni Maka, Madina, eneo Hijaz. Wala Hindiyu, wala ni kutoka India, hakuna. Wala Pakistaniyu, wala hapakuwa na Mpakistani hapo, wala Sudaniyu, wala hapakuwa na Msudani hapo, wala Misriyu, wala hapakuwa na Misri, wala Afrikiyu, wala hapakuwa na mtu Mwafrika. Kulluhum min ahli Kufa, wote hao ni katika watu wa Kufa, walifika idadi ya watu 300,000. Unapambana na watu ambao kijirobo chenu, kijirobo sio robo, kijirobo hawafikii. Qad tajamma'u min qabaila shatta, hao wote wamekusanyana kutoka makabila tofauti kwa ajili ya kupambana na Hussein. Jeshi la watu 300,000. Anasema Hussein ibn Ahmad al-Baraqi an-Najafi, qala wa mimma nuqima ala ahli al-Kufa, na katika yale ambayo yanatiwa kasoro kwa watu wa Kufa, ni aibu kwao, annahum ta'anu al-Hasana ibn Ali radhiallahu ta'ala anhu, wao walimtwani wakamtukana na kumtusi na kumjeruhi sana Al-Hasan ibn Ali radhiallahu anhu warda. Wa qatalu al-Husaina, wakamua Husaini radhiallahu ta'ala anhu warda, baada anistadauhu, baada ya kumwita wenyewe akaelekea Iraki, basi wakaenda wakamuua. Wa mimma nuqima ala ahli al-Kufa annahum ta'anu al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu warda, walimtwani, walimtukana na kumjeruhi sana Al-Hasan ibn Ali, wote najua Mtume salama wa qatalu al-Husaina radhiyallahu ta'ala anhu warda, wakamua Husaini baada anistadau, baada ya wao kumwita, lakini mwisho wake ikawa shukrani yake kwao ni wao kumuua. Wa 11 Muhsinul Amin qala, anasema thumma baya al-Husaina min ahli al-Iraqi 20,000 ghadaru bihi, kisha wakampa kiapo cha kwa pamoja naye cha utiifu Husaini katika watu wa Kufa watu 20,000, 20,000 ghadaru bihi, ambao walimfanyia hadaa, walimsaliti. Wa kharaju alayhi, wakatoka kwa yeye. Wa bai'atuhu fi anaqim, na hali ya kuwa na bea yake iko katika shingo za wao. Fakataluhu, wakamua al-Imam al-Husaini. Watu 20 waliompa bai, lakini wakatoka kwake na bei yake ikiwa katika shingo zao na wakamuua. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo tunaona hali halisi na mazingira halisi ya watu wa Kufa na namna walivyokuwa. Hivyo unadhani kitendo cha mtu mmoja kwenda kubashiri kumuua ndio yeye kama yeye tu, au ni wao kwa ujumla wao ndio ambao wamefanya, wamekubaliana katika jambo hili? Majibu naye wewe kwa mujibu wa hali ambayo tumeizungumza. Sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye nukta ya kumaliza mjadala huu katika swala letu, nani aliyemuua hasa al-Imam al-Hussein? Man bashara al-qatl al-Hussein radhiallahu ta'ala anhu, nani ambaye ndiye aliyekuwa mtu wa mwisho kwenda kummaliza na kumuua, badala ya mipango mingi na mirefu ya muda mrefu kutimiza azma hii? Nani aliyechukua jukumu kuwabebea wale wote kwenda kumuua al-Hussein? Bashara, ambaye ndio moja kwa moja kwa niaba yao alikwenda kumuua Hussein. Nani? Anasema almashhuru fi kutubi ahli siyari wa tarajimi, na jambo ambalo ni maarufu kupitia vitabu vya watu wa sira, siyari, maisha hawa watarajimi na watu wa tafsiri kwa translation ya hawa jamaa katika historia au watu wa historia. Ana alladhi bashara qatl al-Husaini rajulani, walio hasabu moja kwa moja Husaini ni watu wawili, huma nao ni wafuatao. Anasema Sinan ibn Anas an-Nakhai wa Shamiru ibn Dhil-Jawshan. Sinan ibn Anas an-Nakhai na Shamiru ibn Dhil-Jawshan. Walladhi tawalla kibrahu huwa Abdullah ibn Ziyadi, na yule propagate mkubwa mwenye jeuri na kiburi cha hali ya juu ambaye hakuwa anasikia lolote, akisukuma watu wakishauriana vipi, hapana, twende, ni Abdullah ibn Ziyadi ambaye alikuwa ni amiru Kufa, aliwekwa kuwa ni kiongozi katika eneo la Kufa. Ubaidullah ibn Ziyadi wa Ubaidullah wa Shamirun kana min shi'ati Ali, na Ubaidullah na Shamirun hawote walikuwa ni katika wafuasi wa Saidina Ali. Hawa walikuwa ni wafuasi wa Saidina Ali.
Ubaidullah ibn Ziyad dhakarahu Tusi fi kitabihi fi rijali wa addahu min ashabi Ali. Huyu Ubaidullah ibn Ziyad ametajwa na Imam Tusi kwenye kitabu chake fi rijali, katika watu, wa addahu, akamhesabu min ashabi Ali, ni katika wafuasi walikuwa Sayyidina Ali. Shamirun ibn Dhiljawshan, na Shamir ibn Dhiljawshan qala anna-Namazi الشهري الشارودي عن الشمر عن شمر وكان يوم صفين في جيش أمير المؤمنين علي رضي الله تعالى عنه وأرضاه. Anasema huyu bwana An-Namazi Ash-Shahrudi kwamba huyu Shamir ibn Dhil-Jawshan huyu alikuwa katika ile marakatu Siffin, alikuwa upande wa jeshi la Amir Mu'minin Ali ibn Abi Talib katika ile Siffin. Tumepita kwenye marakatu Siffin ambaye amepana nayo Sayyidina Ali baina ya Waislamu kwa Waislamu akiwa katika mazingira ya mzozo ambayo kulikuwa na marakatu na Harawan na Siffin. Kwa hiyo huyu alikuwa upande wa Sayyidina Ali bwana, na ndiye ambaye leo amekuwa na nafasi kubwa ya kumua mjukuu wa Mtume, ni mtoto Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu ambaye ni Al-Hussein radhiallahu ta'ala anhu arba. Hawa ndio ambao moja kwa moja waliomuua al-Imam Husaini radhiallahu ta'ala anhu arba. Ndugu zangu katika imani, naomba nimalizie darasa yetu ya leo kabla ya kuingia sehemu inayofuata ambayo ni muhimu sana, ni muhimu sana. Yaani ukikosa hii bora hata usingepata darasa zilizopita katika kadhia ya Al-Hussein. Ni sehemu ambayo inayoimarisha itikadi yako Muislamu. Ni msimamo ambao Waislamu wanao juu ya kuuliwa Al-Hussein. Hapa ni vyema kuelewa na ukamate msingi wa hoja ambazo zitakazotetewa hapo katika kadhia hii. Kwa hiyo kadhia hii inshallah tutaingia leo, lakini naomba nisisitize kama ninavyoisisitiza nafsi yangu yafuatayo katika masiku haya tuliokuwa nayo na muda tuliokuwa nao uliobakia. Tumeambiwa katika masiku haya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-amalu salih ahabbu, al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, min ayam al-ashr min dhul-hijja. Matendo mazuri ya Allah anayapenda sana. Ahabbu ni ism tafdhil, kupenda sana manake malipo yake hayana mfano. Kwa hivyo kuna mambo mimi na wewe ndio wenye haja tunapaswa kuyafanya kwa namna ya pekee na kwa wingi sana kipindi hichi. Mambo hayo ni yafuatayo. La kwanza, mimi na wewe kipindi hichi tukithirishe sana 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 adhkari. Adhkari ndo dua. Hii ina symbolize na kuonesha kweli wewe ni mtumishi wa Allah, kweli wewe ni mhitaji, kweli wewe maisha yako bila Allah huwezi kuwa na maisha. Na hichi ndio kilele ambacho kinatarajiwa kupatikana kwa haji aliyekwenda Maka, akirudi tumuone sasa amekuwa na yakini kubwa kwa Allah, haaminishi hata kidogo afya yake anaye kwa muda huo, kwa sekunde 5 baadaye itakuwaje, anakuwa haaminishi, bali lazima arudi kwa Mola wake. Cheo alichokuwa nacho, mali aliyokuwa nayo, elimu aliyokuwa nayo, vyote hivi havina nafasi Kama Allah hajamsimamia kwa upande wake dua. Na mtu akijua kinyume na hili, manake ataingia motoni akiwa dhalili. Inna dua huwa al-ibada, dua yenyewe ndio ibada hasa. Mtume salama aliposema maneno haya akaisoma aya ya Qur'an, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina, wanaojivuna na kuniomba mimi Allah wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa wakiwa madhalili kabisa. Kwa hiyo dua, kuna adhkari ambazo zifanywe sana, takbira hizi unazoleta, tahmidi hizi zote unazoleta, kweli ikupitikia kwenye moyo. Allah ni mkubwa kuliko chochote, si akili yako, si cheo chako, si mali yako, si uzima wako. Allah ni mkubwa kuliko chochote. Unaposema maneno haya basi ikupitikie. Takbira ni mutlaq na muqayyad. Sasa hivi ni mutlaq, si muqayyad, ambazo zilete muda wote na pala pote, unapokuwa unatembea lete. Na hivi ndivyo walikuwa wema wakifanya, walikuwa na pupa sana katika masiku haya kweli kweli, na pupa kubwa kweli kweli. Jambo la pili, tutumie fursa hii kujirudi kwa Mola, tajdidu tauba. Tumia nafasi hii, Allah anapokea maombi yako, anapokea toba yako. Jirekebishe, jiweke sawa. Unachokiomba, angalia udhaifu wako uliokuwa nao. Kila mmoja anajua udhaifu wake uko wapi. Fursa hii tuitumie. Umepata sababu ya kukaa sawa katika kile ulichokuwa nacho ambacho sicho. Kwa hiyo fanya wingi wa toba, kuangalia madhaifu yako yako wapi na ya muda mrefu ya kuondoke kupitia kipindi hichi chenye kheri kubwa kwako wewe. Kumbukeni, toba ni taufiki. Si kila anayetaka kutubia anatubia kweli, lakini musimu na mazingira haya kusaidia wewe kuweza kufikia hayo. Jambo la tatu, as-sadaqa. Tukithirishe sana kutoa sadaka kipindi hichi, siku zote, lakini muda huu na masiku haya na ubora wake tufanye hivyo, kwani sababu iliyopelekea kutukuzwa zaidi masiku haya na kupewa ubora wa aina yake, miongoni mwa hayo ni kufanyika ibada ya hija katika masiku haya. Na ibada ya hija kilele chake Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam alipotakiwa amtoe kwa ajili ya Mola, kwa ajili ya Mola wake mwanawe wa pekee kipenzi Ismail alayhi salatu wasalam, Allah akamletea kondoo amchinje ni fidia ya mwanawe. Sasa hivyo kweli wewe Muislamu unaumizwa na vifedha vyako ambavyo havitokuzika, utakuwa utaviacha. Unaumizwa na mifugo yako ambayo hautokwenda nayo huko, ukashindwa kutoa kwa ajili ya Mola, hasa kipindi kama hichi. Nabii wa Allah amemtoa mwanaye wa kumzaa binadamu, kamtoa kumchinja kwa ajili ya Allah, wewe kushindwa kweli hiyo kweli? Na la kushangaza basi ile udhiya na umuhimu wake watu hatuna kabisa habari nayo. Chinjeni Waislamu, tuchinje Waislamu kwa ajili ya Allah. Ni kilele cha kuonesha shukrani kubwa kwa Mola wako kwamba mimi bila Mola sina maisha. Kwa hiyo unamshukuru Mola wako akuongezee kheri katika maisha yako, akutilie baraka katika maisha yako, riziki yako iwe nzuri zaidi na umri mrefu wenye kheri na wewe. Sadaka tutfi ghadaba rabbi, sadaka huwa inakuwa inavunja, inazima ghadhabu za Mola. Kwa hiyo miongoni mwa visaidizi wewe kufikia malengo yako katika dua zako basi ni sadaka. Kwa hiyo kithirisha sana sadaka kipindi hichi ambacho sisi tunakuwa nacho kwa wingi sana. Na jambo jingine la nne, kusoma Qur'ani sana. Weka malengo. Masiku ya 10 yanamaliza na wewe unamaliza msahafu. Fanya, weka lengo hilo. Ukishindwa kabisa basi at least una kiwango kikubwa cha kusoma Qur'ani, lakini hasa malengo weka hayo. Tunajua nafasi ya Qur'ani katika mambo ambayo tumwambia tuone choyo, tuhusudu mtu ambaye Allah amemruzuku Qur'ani akawa anaishughulikia Qur'ani usiku na mchana anasoma. Na wewe muda huu soma sana Qur'ani. Katika kipindi nje ya masiku haya 1 kwa 10, 1 kwa 700 na zaidi hapo. Sasa uisome Qur'ani katika hali nzuri ya wewe mwenyewe kipindi kama hichi, utakuwaje mbele ya Allah tabaraka wa taala? Na ukahitimisha msahafu. Na Mtume anasema atakayehitimisha msahafu akiomba dua kwa Mola wake, dua yake irejeshwe. Fursa ni na wakati ni huo, kwani tusifanye? Na jambo la mwisho kabisa muhimu sana Waislamu, kama anavyohusia nafsi yangu na anakuhusia Uislamu, tufanye jambo la silatur rahimi, tuunge koo zetu, tusinyapiane, tusameane, tupendane, tuunge koo zetu. Sababu ya mafanikio makubwa katika maisha ya mwanadamu ni silatur rahimi. Mtume anasema atakayekata ukoo naye Allah anamkata. Kata na wewe unakatwa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ko. Kwa hivyo katika mambo muhimu mengi, lakini mambo haya ni msingi mkubwa sana wa mafanikio mimi na wewe, hasa hasa kwenye fursa hii tuliyokuwa nayo ya masiku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Tumuomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki wa ile kheri tulisikia kwamba ni kheri, basi tuweze kuifanya, na Allah atupe taufiki shari, kwa maana ya shari tuweze kuacha shari hiyo, bali tuende kuifanya kheri. Tunaomba Allah tabaraka wa taala atupe mwisho mwema. Ndugu zangu, khairu dua, dua ya Arafa, dua bora kuliko dua zote ni dua inayoomba siku ya Arafa. Waislamu, Arafa ni siku ya Jumanne. Ikiwa haji upo kule viwanjani, na wewe siku hiyo, hebu kidogo shughuli zako za msingi za kimaisha, zaka zako zipunguze, na wewe kaa pahala, jifiche pahala, ikiwa msikitini au sehemu ya faragha, na wewe kithirisha kuyafanya na kumwomba sana Allah katika siku hiyo. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.